Na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza na mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wetu wa kata. Nyinyi Bukokwa ndo baba yetu sisi Buchosa, mnatakiwa muonyeshe mfano. Nyinyi muwe mbele ya kila kitu. Tukiwatazama nyinyi, tukiongelea amani tuangalie Bukokwa, tukiangalia umoja tuangalie Bukokwa, tukiangalia ushindi mkubwa tuangalie wapi? Bukokwa. Hilo ndo jambo nataka mjitambue. Nataka mjitambue kuanzia leo kwamba nyinyi ndo wazazi wa jimbo. Lakini naomba mimi bado sijawa mbunge, ingawa mnatamka ni mbunge. Mimi najua kazi ni kubwa sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 twendeni tukathibitishe hilo jambo la mimi kuwa mbunge, alafu muone sasa napozungumza kuunganisha watu na maanisha nini. Haya mambo yanatakiwa yaishe. Na kama kuna mtu haamini kwamba mimi nitakuwa mbunge wa hapa, kama mtu bado ana mawazo yake ya kule tulikotoka Misri, naomba aelewe hivi, Mungu kaamua mimi niwe mbunge wa Buchosa. Na hakuna namna yoyote. Utamaliza miaka mitano umenuna. Utateseka bure miaka mitano, kula raha. Wewe changamka, twende mbele. Wanasema ukisikia nyuma zigeuka kwenye gwaride, nyuma zigeuka, geuka. Ukiendelea utaonekana askari huyu ana matatizo ya nini? Sasa Mungu alishasema nyuma zigeuka, huko unakoenda wapi? Ndugu zangu, tuwasikilize hawa watu wanaotuambia hivi, miaka mitano sio mingi, tunaendeleza makambi yetu. Miaka mitano ni mingi. Wewe una miaka mitano umeng'ang'ania tu. Geuka twende huko tunakokwenda. Tuungane pamoja tujenge jimbo letu. CCM oye! Ndugu zangu, nimesikia habari ya Sukuma na Mwamanyiri. Na hii swala sijaanza kulisikia leo, nishaambiwa sana. Rafiki yangu hapa ashanipigia simu mara nyingi kwamba Sukuma, ukija Sukuma gari yako haiwezi ikafika, barabara ni mbovu. Na nyinyi ni mashahidi, watu wa Sukuma hawa walishasema sisi huko labda tuko labda tuko Burundi kwa sababu sisi umeme hakuna, si ndio? Walishaniambia mambo mengi sana. Ndugu zangu, tunazo changamoto nyingi sana kama jimbo, changamoto nyingi. Na kilichonituma mimi wazazi wangu kuja kugombea ubunge, sogea kwa sawa sana mama zangu kabisa. Kilichonituma mimi kuja kugombea ubunge mama zangu, sio mimi na familia yangu au mimi na watoto wangu, ni nyinyi. Hamuwezi kuamini, hamuwezi kuamini, sio rahisi kuamini. Lakini mimi nawaambia, mimi nateswa sana na mateso yenu. Mimi sina tatizo lolote. Kwa katika hali ya kawaida mwenyekiti, yani ningekuwa nyumbani sasa hivi, nyumbani kwangu, niko kazini, nasubiri nitoke kazini niende nyumbani kwangu jioni nikakae na mke na watoto wangu. Sasa hivi nimetoka Bupanga, nimemwacha mke wangu amekuja kuniunga mkono kwenye hizi kampeni, ameacha watoto wake. Tumeamua sisi kama familia kuonyesha mfano, kuonyesha uongozi maana yake nini. Mimi sijaja huku kutafuta chochote kile, sijaja kutafuta hela, sijaja kutafuta sifa, sijaja kutafuta umaarufu. Nimekuja nataka niwatumikie. Baada ya miaka mitano mnipime wazazi wangu kwamba huyu wa Nuru Sagara. Msinihukumu sasa hivi kabla sijafika mwisho wa mbio. Mbio ndio kwanza hata kuzianza hatujazianza kikweli. Nawaomba wazazi wangu mnisikilize. Mimi ni mtoto wenu lakini kiongozi wenu. Nikiwaambia hivi acheni ugomvi, acheni ugomvi. Nikiambia shikamaneni, shikamaneni. Musa alipoteuliwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli hakuwa mzee kuliko wana wa Israeli wote, hakuwa tajiri kuliko wana wa Israeli wote, lakini Mungu alimchagua Musa na udhaifu wake, akamwambia nenda kawakomboe, na akampa uwezo wa kutatua matatizo yao. Mungu wa mbinguni ataniwezesha kutatua matatizo yanayowakabili. Mimi nachowaomba nyinyi mnisikilize na mnipe ushirikiano wenu wakati utakapofika.
Na ushirikiano wa kwanza mtakiwa kunipa sasa hivi ni kunipigia kura mimi na diwani na rais wa jamhuri, mgombea wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Hilo la kwanza. Kura zenu peke yake hazitoshi, mwenyekiti kaongea. Lazima mkienda nyumbani mkatafute kura za wale ambao sio wa Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa tushinde ushindi wa kishindo kwa sababu rais wetu ni mtu mwema. Mnanielewa? Mnanielewa? Huyu rais ni mtu mzuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.